Nimekuja hapa kuambia Ukonga, kukata tamaa ni laana. Kama tunapigania mageuzi, tuelewe hii safari ni ndefu, kwamba haya miaka 27 tuliyofikia leo tumepitia katika mabonde na milima, miba na mawe kufika hapa tulipofika, lakini safari yetu haijafika. Tujiandae kwa pamoja, tuongeze nguvu zetu kufika katika safari yetu. Lazima tujiandae chama. Niwape takwimu kidogo. Kazi kubwa inayofanywa na Chama cha Mapinduzi, amezungumza kiongozi hapa, ni kuwakatisha tamaa. Na jambo ambalo limefanyika karibuni ambalo inawezekana wanachadema wengi wamerudisha nyuma ni la madiwani. Uongo? Madiwani wamenunuliwa jamani, wanaunga mkono juhudi. Jamani, kuna watu wengine mizigo, lakini tunafanyaje? Lakini watu wa CHADEMA wanakata tamaa, madiwani wameisha. Ananipigia mwandishi habari moja wa gazeti moja, ananiambia mwenyekiti MBOWE, sasa madiwani wako karibu wanakwisha. Kaambia madiwani wa MBOWE, madiwani wa wananchi hao. Nikamwambia unajua CHADEMA ina madiwani wangapi? Hajui. Nikamwambia hao wanaosema wanamuunga mkono bwana mkubwa, unajua ni wangapi? Hajui. Unaposema CHADEMA imekufa leo kwa sababu kuna madiwani wamerudi Chama cha Mapinduzi, ni wangapi? Hajui. Lakini hata miongoni mwenu nyie viongozi, 80% yenu hamjui tuna madiwani wangapi, hamjui ni wangapi wamerudi, na hamjui tumebaki na wangapi. Uongo? Lakini kuna hofu kwamba madiwani wanarudi, chama kinakufa. Hiki chama hakifi mzee. CHADEMA nchi nzima ina madiwani 1184 nchi nzima. Madiwani ambao mpaka dakika hii wameondoka ni madiwani 46. Kwa hiyo tuna madiwani 1130 na kitu bado wako CHADEMA. Mtu anakuambia CHADEMA ina nguvu, wewe si mwenda wazimu wewe. Lakini vile vile hao wanaondoka, wala tusishangae, kwetu ni funzo. Kila tukio linalotokea kwenye mchakato wa kukijenga chama lazima liwe funzo kwetu. Tunafundishwa nini hapa? Sio kila aliyevaa nguo ya CHADEMA na kupiga kelele ya People's Power anaishi spirit ya CHADEMA. Wako watu wengi ambao wameingia ndani humu kwa sababu ya kuitafuta fursa, walipoikosa fursa na ulaji wakaamua kuondoka. Uongo? Kwetu ni funzo tunapojiandaa kwa uchaguzi ujao, wa wenyeviti wa mitaa, wa wenyeviti wa vijiji, wa madiwani wetu, wa wabunge na hata wagombea urais, tunajiandaa na kina nani kuishi ndoto ya CHADEMA. Tuwe